Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kutana na mamalishe mjasiriamali kutoka visiwa vya St. Kitts na Nevis aliyebeba vyakula vya Kiswahili kutoka Afrika Mashariki na kusambaza katika visiwa hivyo vya Karibea ili kujikwamua kiuchumi.
Tunapika pilau, tunapika mandazi, chapati, kachumbali of course, yani mtori. Na sasa hivi bahati nzuri tunaweza tukasafiri na ubuyu ule unga, kwa hiyo tunawatengenezea juisi ya ubuyu and vitu kama hivyo.
Na leo katika mashinani na kupeleka Mashariki ya Kati kutazama jinsi aliyekopa unga apata unga kurejesha kwa aliyemkopesha. Kulikoni? Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 26 mwezi Novemba mwaka 2024, siku ya usafiri endelevu duniani, na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikikupeleka visiwa vya St. Kitts na Nevis kwa mjasiriamali wa chakula na ubunifu wa mitindo anayetumia utamaduni wa Kiswahili kujikimu kiuchumi. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Bosco Cosmas.
Asante Assumpta. Licha ya hali tete ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kati, shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeeleza kuwa angalau limemudu kufikisha msaada wa dharura kwa zaidi ya watu nusu milioni nchini Lebanon tangu kuzuka kwa mzozo katika nchi hiyo, ambapo majeshi ya Israeli yamekuwa yakishambulia Lebanon kwa madai ya kupambana na wanamgambo wa Hezbollah. Shirika hilo linatumia mipango ya dharura ambayo ni pamoja na kuingiza chakula mapema ndani ya nchi na lengo ni angalau kuwafikia watu milioni 1. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amehutubia jukwaa la 10 la Umoja wa Mataifa la Muungano wa Ustaarabu UNAOC huko Cascas, Ureno, akiangazia umuhimu wa kukuza amani na ushirikiano katikati ya changamoto za kimataifa zinazoendelea. Amesisitiza uhitaji wa haraka wa amani katika maeneo yenye migogoro kama vile Ukraine, Gaza, Lebanon na Sudan, na akatoa wito wa kujenga upya imani kwa jamii na mfumo wa kimataifa. Na leo huko Bangkok, Thailand, umeanza mkutano wa kimataifa wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO kuhusu afya ya kinywa. Katika mkutano huu utakaoendelea hadi Novemba 28, wajumbe kutoka zaidi ya nchi 110 wanakutana ili kuweka mpango ya kitaifa na kujadili tamko la pamoja kuhusu afya ya kinywa duniani. Tamko hilo linatarajiwa kubainisha ahadi za pamoja kutoka kwa nchi wanachama ili kuharakisha utekelezaji wa mkakati wa kimataifa na mpango kazi kuhusu afya ya kinywa mwaka 2023 2030. Magonjwa ya kinywa ni magonjwa yasiyoambukiza yanayoathiri takriban watu bilioni 3.5 duniani. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, tunakwenda Gaza ambako UNRWA inatoa msaada wa unga kwa familia zilizoathirika na njaa. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya from the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Lengo namba 5 la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs ni usawa wa kijinsia ambao ni pamoja na kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuwapatia fursa. Akiwa Havana, Cuba hivi karibuni kwenye kongamano la kimataifa la Kiswahili, Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili alikutana na kuzungumza na mwanamke mjasiriamali kutoka visiwa vilivyoko Karibea vya St. Kitts na Nevis ambaye anatumia fursa ya utamaduni wake mchanganyiko wa asili ya visiwa hivyo na wa Kiswahili kujikwamua kiuchumi kupitia ubunifu wa mitindo na shughuli za mamalishe katika jitihada za kutimiza lengo hilo. Kwa kina basi zaidi tuungane na Flora Nducha.
Karibu sana.
Asante sana.
Unajua nimekutana na watu wengi lakini wewe ndio wa kwanza nakutana naye kutoka kisiwa cha St. Kitts and Nevis, na amevaa t-shirt maalum ya kuonyesha kule anakotoka.
And yes.
Sasa watu watajiuliza kutoka kisiwa cha St. Kitts and Nevis chenye watu 48,000 hivi takriban,
Takriban watu 48,000, lakini tumeongezeka kidogo. Tulifanya census, sasa hivi tumeongezeka mpaka 50 na kitu.
kama 50,000 na kitu.
Yes.
Kwanza tujulishe jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Namayombo Nyanzala Mgonela. Ni natokea St. Kitts and Nevis, lakini kwa familia yangu ni Wanyamwezi wa Tabora.
Aha, kwa hiyo una mchanganyiko wazazi, kuna mwingine anatoka Afrika Mashariki, mwingine anatoka St.
Yes, nina mchanganyiko. Ndio.
Kitts and Nevis.
Yes. Yes.
Sasa ilikuwaje ukajua Kiswahili
Mimi nimejua Kiswahili kwa sababu mama yangu alikuwa ni mkunga, missionary wa kanisa la Moravian, iko St.
huko St. Kitts?
Kitts, akaenda Tanzania kama missionary na ndio akaolewa, na of course sisi kama watoto tukazaliwa, na japokuwa tumezaliwa, baadhi yetu tumezaliwa nje, wengine wamezaliwa Tanzania, na nikasoma shule ya msingi kote kote. Nikasoma shule ya msingi Tanzania, nikasoma shule ya msingi in St. Kitts, na ndio nikafahamu Kiswahili kupitia, yes, of course, na maisha ya kawaida tu.
Ukajifunza Kiswahili lakini sasa unaishi St. Kitts and Nevis.
Ndio.
Sasa hebu tueleze huko St. Kitts and Nevis unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali, nafanya shughuli ya chakula na ya mitindo.
Kwa hiyo wewe ni mwanamitindo, lakini pia ni wale Tanzania wanaita mama ntilie ama unafanya biashara kupika vyakula.
Yes, mama ntilie. Ndio.
Vyakula gani
Tunapika vyakula vya kwetu vya asili, lakini pia vya St.
vya St. Kitts?
Kitts, lakini pia tunapika vyakula vya mataifa mbalimbali. Mojawapo of course ni vyakula vya Kiswahili.
Vyakula gani hivyo?
Tunapika pilau, tunapika mandazi, chapati, kachumbali of course, yani mtori. Na sasa hivi bahati nzuri tunaweza tukasafiri na ubuyu ule unga, kwa hiyo tunawatengenezea juisi ya ubuyu and vitu kama hivyo.
Watu wamevipokeaje St. Kitts vyakula vya kigeni hivyo?
Yani kwa kweli wamevipokea vizuri, kwa sababu nilichokifanya nilianza na vyakula ambavyo vinafanana na vyakula vya kule. Unajua St. Kitts asili yetu ni Afrika. Kwa hiyo hata vyakula vyetu vya asili vinafanana na vya Kiafrika. Kwa hiyo sisi ugali tunao japokuwa ni tofauti. Na kwa hiyo unaleta kitu ambacho kidogo kinakuwa familiar.
Kama wanakijua wamekizoea, lakini japo ladha kidogo inakuwa tofauti.
Inakuwa tofauti. Kwa hiyo wanapokionja hicho chakula wanaona, mbona sio kitu cha ajabu? Basi ukileta na vitu vingine ambavyo ni tofauti sasa wanakipokea kwa sababu wameshakuamini.
Kuna wanawake wengi wanafanya kazi za ujasiriamali huko.
Ndio, yes, ndio.
Umetaja kwamba mbali ya kuwa mama wa mama lishe, maana siku hizi hawaiti tena mama ntilie, wanaita mama lishe. Unafanya shughuli za mitindo. Una shughuli zipi hizo za mitindo? Unafanya nini?
Tunatengeneza nguo, tunatengeneza mabegi, tunatengeneza kacha za nani hizi za urembo, na tunashona vitenge na tunauza vitenge tu kwa jumla, na vitenge vyetu sisi vyote vinatoka Tanzania.
Urembo. Aha. Na watu wanapenda hizo nguo za Kitanzania.
Wanapenda sana, na kuna msimu ambao inakuwa ni kama tamaduni yetu. Kuna msimu ambao ni Black History Month, February.
Mwezi wa historia ya wa Afrika, watu weusi.
Yes. Yes, kwa St. Kitts ndo tuna celebrate hapo, lakini kwa visiwa vingine ambavyo nimewahi kuishi na bado tunafanya biashara kama Trinidad and Tobago, wana celebrate mwezi wa August ambao ndio ulikuwa uhuru wa watumwa. Ndio tuna celebrate, tunavaa mavazi ya Kiafrika na tunaweza kujumuika na kucelebrate. Ndio.
Kiswahili kimepokelewa vipi huko visiwa vya St. Kitts na Nevis?
Kwa kweli kuna mwitikio, watu mpaka imefika hatua sasa hivi tunaanza madarasa ya Kiswahili, na tunamshukuru Mungu kwamba watu ni kama vile wametuchachamalia kidogo kwamba jamani, mnaleta Kiswahili lini? Mimi mtu wa kwanza kwa aliyekuwa anataka sana tufundishe Kiswahili ni pacha wa mama yangu. Mama kwa vile alijifunza Kiswahili akiwa anarudi anatembea, alikuwa anaimba sana nyimbo za Kiswahili.
Nyimbo za Kiswahili.
Kwa hiyo na wao wakaanza kujifunza mapambio ya Kiswahili. Kwa hiyo wanaimba kanisani au wanaimba sehemu tofauti, hawajui hata maana yake, lakini ni kitu kinawafurahisha.
Walikipenda.
Yes. Wanaona kama vile kuna connection na kule walikotoka na mababu zao walikotoka. Kwa hiyo watu wakaanza kutuuliza, na sisi jamani, tunaomba tujifunze Kiswahili.
Na hivyo unaisikia mara moja moja labda kwenye nyimbo sasa hivi au kwenye movies, na wao wanataka kujifunza lugha angalau moja kutoka Afrika. Na kwa upande wetu sisi imeonekana watu kweli wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo sasa mtaanzisha madarasa watu waje kujifunza.
Ndiyo.
Aha. Unataka kuambia nini watu ambao wanahisi lugha yangu ndio muhimu na sitaki kujifunza lugha ya mtu mwingine?
Kwa kweli kwa dunia sasa hivi kujifunza lugha ya mtu mwingine nahisi ni muhimu. Na unapojifunza lugha ya mtu mwingine, hata fikra zako zinabadilika. Unajua mtu anavyofikiria kilugha ni tofauti, lakini ni kwamba unapoongea ile lugha mnaelewana vyema zaidi. Unamuelewa mtu kama binadamu, misimamo yake, misingi yake, yani kuna kitu kikubwa sana kwenye lugha. Kwa hiyo unapoweza kuongea na kuzungumza na mtu kwa lugha yake, ni kama vile umemkubali na ni kama vile mtaelewana zaidi.
Asante sana, na mimi nakutakia kila la heri.
Asante pia, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuongea na wewe, na of course tutasaidia kadri ya uwezo wetu kueneza Kiswahili kwenye mataifa ya Kiingereza ya Karibe, wakati wengine wanashughulika na mataifa ya Kihispania.
Asante sana.
Shukran sana Flora Nducha kwa mada hiyo kwa kina, na kila laheri Namayombo katika jitihada hizo za kukuza utamaduni wa Kiswahili huku kujikwamua kiuchumi. Na sasa ni mashinani, ambako shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeleta tabasamu kwa Omar Najem, mmoja wa wakimbizi wa ndani aliyenufaika na msaada wa unga wa ngano kutoka shirika hilo.
جاي عشان استلم طحين إلى 10
Nimekuja kuchukua unga. Sijapokea unga kwa zaidi ya miezi 10. Hali ni ngumu sana. Hakuna msaada, hakuna vocha, hakuna mishahara. Hali ni ngumu sana sana. Watu wanahaha ili kuishi. Nililazimika kuazima unga kutoka kwa watu kwa sababu nilihitaji. Sasa nakwenda kuwarudishia inshallah. Unga unasababisha watoto hata wakila bila kitu kingine, hata kama ni mkate tu. Sisi watu wazima tunaweza kuishi bila chakula, hilo si tatizo, lakini muhimu zaidi kwetu ni watoto. Tunapambana Gaza kupata chakula kwa ajili ya watoto, si kwa ajili yetu. Tunaweza kuvumilia njaa, lakini watoto hawawezi.
بس أطفال لا يصبرون على الجوع.
Shukran sana UNRWA kwa msaada huo ambao umeleta matumaini kwa familia zilizoathirika na njaa Gaza. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, kwani Alhamisi wiki hii hapa Marekani ni mapumziko ya sikukuu ya Shukrani, hivyo tutakuwa na matangazo, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo basi kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.